Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema haki ndio msingi wa kupokea chochote, ama siri ya kupokea chochote kutoka kwa Mungu ama kutoka katika ufalme wa Mungu. Na kipindi hichi ni kipindi cha 5. Kama hujaweza kusikiliza vipindi vile vingine vilivyopita, tafadhali fanya hivyo. Yako mambo ambayo ni ya muhimu, mambo ambayo ni ya nguvu yalizungumzwa, na kwa maneno naamini ukiyasikiliza yataweza kukusaidia. Kumbuka tunasimamia Warumi ile 4:13, lakini kabla ya kuanza kuichambua pale kuisoma, ni ukumbushe tu kwamba mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya mtandao, kwa maana njia ya sauti, tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza kwenda kwenye App Store, Play Store kama hauna uweze kupakua, kisha tutumie ujumbe mfupi tusema niunge, na kuna grupu la mwanafunzi wa Kristo utaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Ukifanya hivyo utaunganishwa. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine kila itwapo leo. Kwa kufanya hivyo umekuwa mtiifu mzuri na mwanafunzi mzuri wa Kristo. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao unafanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu pamoja na wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli. Nasema asante sana. Na mwisho namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Na kwa sadaka kwa upendo ya kila mwezi unachangia gharama na kuhakikisha kwamba watu wengi zaidi wanafikiwa, watu wengi zaidi wanahudumiwa. Kwa hiyo nasema asante sana. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe kwa ninyi nyote, ili mzidi sana katika ukarimu wote na kila kazi njema. Na kama unasikiliza kwa mara ya kwanza, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo. Hapa tunakufundisha kufikiri kama Kristo na wala sio kama Adamu. Na kwa maana hiyo, mwanzo ukisikiliza mafundisho hayo unaweza ukaona ni magumu kidogo, lakini ukishazoea basi na uhakika kabisa utaweza kuona na kuelewa kile ambacho kinasemwa, nawe utakuwa na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Basi moja kwa moja tuende kwenye Warumi 4:13. Kumbuka tunaangalia haki ndio msingi ama siri ya kupokea ahadi za Mungu. Kwa hiyo Warumi 4:13 anasema, kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Abrahamu na uzao wake, si kwa sheria bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani.